Alianzisha haya yote tukafika huku tunakofikia sasa hivi. Naona mambo yamekuwa yanabadilika sasa.
Noma sana.
Ehe. Haya mambo bwana yanakuwa ni mengi sana. Ibra bwana alitumiwa notes.
Alipigwa onyo la kazi.
Alitumiwa notes kama za Bwana Haji.
Yes. Aliambiwa hivi, hataki kujihusisha na masuala ya muziki, kwa maana kwamba hata kuzungumzia ama kutoa, ushanielewa eh?
Hivi ukiambiwa hutakiwi kujihusisha na masuala ya muziki, maana hata kuusikiliza hutakiwi.
Ama kusikiliza sasa hapo
Ah, si hutakiwi kujihusisha nao.
hawezi kukukaba.
Hapo ameangalia kwenye engo ya kufanya kazi ili upate chochote.
Ehe, yani hutaki kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ambavyo mkataba wao ulikubaliana, lakini pia aliambiwa hakuna kuzungumza kwenye masuala, kwenye vyombo vya habari hususan media kama hizi, pia Instagram, WhatsApp na Facebook na kadhalika. But jana mapema mapema
Yeah, kama saa 6 fulani zimepita hivi eh?
akatoa zake taarifa kwamba kuna ujio wa kazi yake mpya na imetoka, si mmeiona?
Yeah, visualizer, copy and paste. Sema simu zimekuwa za moto sana, Ibraah ashiki simu nyingi sasa hivi, anazikimbia.
Kwani
Na kama hataki tena kuzungumzia masuala ya Konde Gang hivi. Ni kama kuna namna anafuata sheria, lakini sasa hii sheria ya kutoa ngoma ni kama ameivunja.
Kwani ile katazo kuhusu kutokujihusisha na muziki na kuachia project yake kwake yeye imekaaje? Ina maana hili halikuwa katazo lenyewe ama ikoje?
Yaani
Alikatazwa hata kutoa kazi, kushiriki kwenye muziki na akatoa hiyo visualizer kwake sasa hivi. Lile katazo ambalo alipewa na record label yake Konde Music Worldwide vipi?
Hayo ni maisha yetu ya kawaida tunayoishi kila siku. So nimeshoot juzi na so far kila kitu kimekamilika. Leo nimeona ni muda sahihi wa kuachia, na nadhani litaongelewa zaidi. Kama litakuwa ni tatizo, wao wa management ndio watajua kwamba ni tatizo au sio tatizo. So, yeah.
kumbe
Short and clear kabisa.
yeye ndo ana management.
Kumbe ndo ameshoot juzi pia hapa eh?
Ameshoot juzi na imekamilika ndio maana kaitoa. Kuhusiana na masuala ya katazo, management ndio itasema.
Itaamua.
Ndio itaamua.
Kwani platform za Ibraah anazo yeye mwenyewe?
Ndo ameachia hapo. Kama ameupload means kwamba yuko nayo.
Kwa mfumo huu ina maana yeye ndo anayo. Kwa sababu waliyekukataza hawezi kuruhusu kitu kipande wakati yeye ndo anamiliki platform hiyo.
Na akipandisha kwenye platform hela zinaenda kwa nani?
Hilo ni lenyewe jambo lingine.
Hasa hapo kwenye dashboard nani anaimiliki ndo issue, kwa sababu kama kuna namna fulani hivi kwenye YouTube unaweza ukatengeneza admin, mtu akawa na run anaona dashboard yako, lakini pia hawezi kudraw mkwanja.
Ile issue ya jana ya kwamba record label ikienda kwa distributor na kusema sisi tuna distribute hela zinaenda kwa record label.
Ndo hapo, kwa sababu ingekuwa labda Ibraah yeye ana access ya hivyo vyote, asingekuwa analia mtandaoni achangiwe pesa, kwa sababu angeamua tu kumove on, sikia wakubwa mimi na chimba zangu, kila mtu afanye shughuli zake. Kinachotakiwa yeye akalipie pale ni kwa sababu anahitaji hizo digital zake hizo.
Azipate.
Kwa kama ametoa ngoma afu anasema tucheki uongozi, anatufanya tuhisi labda yeye na uongozi wake wanatuchezea michezo.
Kuna jambo linaendelea.
Vipi bwana Chinga?
Alafu ukicheki
Sasa tucheki uongozi, tuicheki management vipi wakati wanasema unajichimbisha Konde Gang? Management gani?
yeye mwenyewe amevunja masharti hapa, anasubiri tamko lolote kutoka.
Kwenye management.
Yeah. Na hii ni copy and paste, ni visualizer ya pili. Unakumbuka kwanza imetoka eh? Ina kama siku 13 na hii anatuambia ameshoot juzi kati tu hapa.
Si ndio?
Vitu ambavyo Rich hapendi visualizer kuwa nyingi.
Na sio ni juzi kati, ni juzi.
Watu walikuwa wanasikilizia ni juzi tu hapa.
Yaani ni juzi. Yani jana afu juzi.
Baada ya siku 13 afu juzi. Na kuna watu wanasikilizia official video ya copy and paste na hawaioni. Kwa nini imekuwa hivi bro?
Chinga chinga.
Kwa sababu official video bado haijatoka. Hiyo ni visualizer, ila ni two visualizer. So zinaweza zikawa hata visualizer 4 au 5, inategemea na mimi uwezo wangu wa kuinvest utakuwaje, lakini official video itakapokuja pia itakuwa na mabadiliko mengi zaidi na ambacho tofauti na ambacho umekiona. Nadhani before kabla hata sijatoa hii nyimbo nilizungumza mitandaoni nikasema naona mziki ambao unaendelea kutolewa na baadhi ya wasanii sio hadhi ya mziki ambao tunahitaji kufanya au movement ambazo tunazihitaji. Na watu wengi wakacomment sana kujaribu kuona kwamba nyimbo nitakayotoa ni aina gani na mziki nitakao kuja nao ni wa aina gani, ili waone je, ninachokiongea na ninachoenda kukifanya ni sahihi au sio sahihi. So it's a time to prove kwamba vitu vizuri vinaweza vikapatikana, ni kuwekeza akili na nguvu.
Ghafla maisha yamekuwa mepesi kwa mchizi wa bongo ana pesi.
Basi.
Noma sana, talent ya Ibraah ni kubwa sana, lakini nadhani hii talent ya Ibraah inahitaji uangalizi mkubwa sana, hasa kwenye kipindi hiki kigumu ambacho Ibraah ako nacho.
Kwa ukaribu.
Washauri wake pia inabidi waongeze thinking capacity yao, kwa sababu hii ndo time pekee ambayo Ibraah akifeli kafeli zaidi na akiwini amewini zaidi. Kwa inabidi acheze, akae kitaalamu sana, yani acheze kwa akili nyingi sana, kwa sababu kama ameweza kuupload ngoma yeye ameweza kutoa bila management kumwamulia, kama vile ambavyo wamepelekana BASATA na vitu kama hizo.
Visualizer.
Kama ameweza kuamua hivyo na lebo ilikuwa tayari ishatoa tamko kwamba asijihusishe na bado ana mkataba nao, that means Ibraah yeye ndo anayevunja mkataba.
Kwa hiyo kivyovyote vile he has to pay. Yaani kama alikuwa anataka mambo yasolviwe nini, he has to pay. Yaani kivyovyote vile.
Na kunaga wakati mgumu sana kama wakati ambao unakuwa na changamoto ama unapitia shida fulani.
Hakuna wakati mbaya duniani kama shida.
Kama shida.
Kila siku shida shida. Sema mimi napenda vile ambavyo goma linaenda.
Haziishi mpaka siku ya mwisho.
Mlimuona Sara aliyekuwa bibi wake Harmonize alitumia ile kwenye Insta story yake.
Asa yule kama na revenge hivi.
Kurevenge vipi?
Kuna vitu hivi moyoni, si unajua?
Lazima ngoma, lazima ngoma, na amevisema pale, ukiwa dai haki zako hakikisha umetimiza wajibu wako. Lakini pia nimependa Mheshimiwa Babu Tale hivi
Sara naye anadai haki zake.
Miaka mingapi anasema?
mitano. Nimependa Mheshimiwa Babu Tale pia ameiweka ile kwenye.
Ndio maana nimesema ni wakati fulani ambao ukiwa kwenye shida ni wakati pia wa kuwa makini kama ambavyo tunazungumza, kwa sababu watakuja washauri wa kila aina ambao pia kuna mstari mwembamba sana kati ya washauri na watu ambao wanataka kuwa beneficial na wewe. Si unanielewa?
All right, sure thing.
Kulingana na talent ambayo uko nayo. Kwa hiyo Ibraah una kazi kubwa ya kufanya. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba muziki wake unasogea mbele zaidi pia. Migogoro kama hii tunaipiga chini.
Absolutely.
Kusikia vitu kama Kings Music inavunjika, wasanii kila mtu anafanya cha kwake, Konde Gang si wapi wapi, too bad for the game.
For real, for real.
Yeah.
Na binafsi natamani wakiwa wanachimba basi wachimbe kwa amani. Like chimba kama alivyochimba Yami. Mnakubaliana na sign, tunaona mna sign kabisa hivi live. Ili tuone kabisa kwamba hawa watu kweli wametoka kwenye chuo, wamemaliza mafunzo kama Rich anavyosema, vijana wamemaliza mafunzo waende kujitegemea, basi tuone kabisa kwamba sisi tunatoka kwa sababu tumemaliza mafunzo kwenye hiki chuo.
Sema kwa amani unazungumzia kama ambavyo amefanya Yami, kulipa milioni 100 pale African Princess.
Kama Yami vile kulipa kimya kimya, yani tumeona amesainishwa pale, like mkataba ndio umeisha, hatujasikia wakisema kwamba milioni 100 kubwa ama haijalipwa, si tunaelewana eh?
Wasanii wana hela bana.
Kama alivyoondoka Lava Lava kapewa na mtaji kidogo wa maisha, yani vitu vile vinaisha kwa amani.